Other words, fiber optics is the cable system with a glass transmission system where lasers are used to transmit Facebook pictures, YouTube videos, Instagram, to any place in the world.
Yes. Yeah.
And two of my patents are very critical. I have 7 patents all in 6 years. Normally it takes people 5 to get even one.
Wow. Wow. 7 patents in 6 years.
In 6 years.
Ya, naona miongoni mwa vitu kama nilivyosema mwanzo kwamba miongoni mwa vitu vinavyochangia Waafrika wengi kujidharau, inachangia na ile ya wao kutokujua historia zao au kutokujua mchango wa ndugu zao weusi katika maendeleo au mafanikio ya hii dunia. Nikwambie kitu kwamba mpaka kufikia hapa tulipo, teknolojia yote unayoiona duniani iliyopo sasa hivi, bado kuna mchango wa mtu mweusi ambao hauzungumzwi. Na sababu pekee inayofanya huu mchango wa mtu mweusi usizungumzwe ni kwa sababu wenye nafasi ya kuzungumza huo mchango wa mtu mweusi ndio walioshikilia media. Na kwa sababu wameshikilia hizo media, so wanapromote kile ambacho wao wanataka wewe ukisikie, sio uhalisia. Hawapromote uhalisia, bali wanazungumza kile ambacho wao wanataka ufanyeje, ukisikie. Ila kabla ya tusipo hataenda tusiende mbali. Leo ningependa nimzungumzie mzee mmoja ambaye ni Mwafrika, anaitwa Thomas Owusu Mensah. Huyu mzee ni raia wa Ghana, ingawa kasomea Marekani. Amesoma Marekani, katika nchi ya Marekani. Huyu mzee, labda tu nikwambie nikuweke kwa uwazi kabisa kwamba kama leo unapata jeuri ya kutuma picha, kutuma video, yani image iwe video ama picha ya namna yoyote ile kwenye mtandao wowote wa kijamii duniani, yani kwenye mtandao wowote, kwa sababu hadi Google, basi ujue hiyo kazi kubwa imefanywa na huyu mzee. Huyu mzee ndiye aliyegundua kuna kitu wanaita fiber optic au fibre optic. Hii ni system ambayo inawezesha utumaji wa data katika mfumo wa picha badala ya maandishi. Ukumbuke internet ilivyogunduliwa mwanzoni, kulikuwa kuna hizo email ambazo zile Yahoo, ambazo kazi yake kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kutuma message tu, yani maandishi peke yake. Mpaka kufikia miaka ya 1980 kwenda hadi 90 ndipo technology ikawa inaenda expanded. Basi kwenye hii miaka huyu mzee naye ameplay nafasi kubwa sana. Yeye ndiye aliyetengeneza, hadi leo anashikilia blueprint pattern za hiyo fiber optic ambayo ndio ni technology ya ni mfumo, yani ni mfumo fulani hivi wa glasses zenye waya, wanajua wao wanavyozisuka. Umeona? Wasomi najua waliosoma ya mambo najua wananielewa ninachokimaanisha. Ukipata muda nenda kamsome, anaitwa Mansa, anaitwa Thomas Owusu Mensah. Wanamuita tu Dr. Thomas Mensah. Huyu mzee ameplay part kubwa sana. Kama leo unatumia hiyo internet unaoitumia sasa hivi, hiyo kazi imefanywa na mzee. Ni Mghana, amefariki mwaka huu mwezi wa 3 ndio amekufa. Nitakuplayia na video yake ambayo baadhi ya interview amefanya.
We see, people think only the white person did it.
Sasa
Everything we see. See an airplane, oh, a white person do it. See an MRI machine in the hospital, you see a computer, they think it's only a white person can do it. But you are looking at a person who created a technology for you to send pictures on your cell phone worldwide.
baadhi ya interview amefanya.
You are looking at
Sasa ni Waafrika wachache wanaoelewa ili ukiuliza utaambiwa kwamba ni wazungu, ila ujue kama una uwezo wa kumtumia ndugu yako picha sasa hivi, hiyo ni dunia nzima. Kama una uwezo wa kutuma picha sehemu yoyote ile, basi ujue kazi kubwa imefanywa na nani? Na huyu mzee. Ila haya ni machache ambayo hayafanyaje, hayazungumzwi, na nitaenda nazungumza mmoja, kwa sababu katika harakati zangu zote na post zangu ambazo nimekuwa nikipost, nagundua kuna Waafrika wengi tuna uhaba wa historia ya mtu mweusi, na pia tuna uhaba wa mchango wa mtu mweusi katika teknoloji tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo nitaenda nazungumza mmoja baada ya mwingine. Nitajitahidi kwa nafasi yangu wale ambao media haiwapi airtime, nitajitahidi kwa nafasi yangu wale ninaowafahamu kuwazungumza ili tujue tunakosea wapi sisi wengine, kuongeza nguvu katika wale ambao tayari wameshatangulia. Tuna vijana wengi sana, nitaenda nazungumza mmoja baada ya mwingine. Alafu ndio mwisho sasa tuulize tatizo liko wapi. Ila kama unapata muda wako nenda kamsome huyu mzee, amepambana kwa nafasi yake. Ila media hazimpi nafasi. Ila angekuwa ni mtu mweupe angekuwa ni anatambulika kama miongoni mwa mashujaa wakubwa duniani. Amefia Ghana hapo.
Mwaka huu mwezi wa 3. Kwa hiyo ukipata muda utaenda utamsoma.